Waziri wa usalama Kithure Kindiki amekiri vyombo vya usalama vilifeli kuwakinga Wakenya dhidi ya mauaji ya Shakahola. Kindiki amehoji serikali ilipaswa kumakinika zaidi na kuchukua hatua za kuzuia mauaji hayo. Aidha, amebaini mikakati imewekwa kuhakikisha tukio kama hilo halitokei tena na wote wanaotumia dini kutekeleza uhalifu wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Hebu na tupata alichokisema.
Akihutubia taifa kuhusu utendakazi wa wizara yake katika awamu ya pili ya ripoti kwa umma, waziri wa usalama Kithure Kindiki amekiri vyombo vya usalama vilitepetea kazini, hatua ambayo ilipelekea kisa cha Shakahola kutendeka, ambapo zaidi ya Wakenya 300 wamepoteza maisha.
One of the biggest blots on our performance as a country and our security agencies is the unfolding matter of the Shakahola Forest Massacre. For many years to come, I don't think we'll ever escape the blame, and I don't think we'll get the right words to explain how Shakahola happened, and especially how it happened in the manner in which it is unfolding. For me, the least that we can do is to make sure that it gives us enough lessons to make sure that it's never happened again.
Kindiki amehoji mhubiri tata Paul Mackenzie ni mmoja kati ya watu ambao serikali inachunguza kwa kueneza itikadi kali na kutumia dini kutekeleza uhalifu.
And I can report we are actively investigating a number of extremists, leaders of groups purporting to be religious groups, but who are engaging in serious crimes against humanity, including sexual violence, slavery, torture, and inhumane and degrading treatment. No religion, no scripture, no legal provision will save you from accountability and justice.
Waziri Kindiki akitoa hakikisho kwa taifa kuwa tukio lingine kama la Shakahola halitawahi ruhusiwa kutendeka tena nchini.
No amount of resistance will arrest our resolve to make sure that Shakahola never happens again on the soil of Kenya.
Ripoti hiyo pia ikibaini tatizo lililopo katika kuchapisha pasipoti nchini.
We have a huge backlog of passport applicants, approximately 42,000, some of whom have waited for several months. We have taken urgent remedial measures to correct that problem.
Serikali ikiahidi wote walioathirika kuwa mrundiko huo utaangaziwa baada ya mashine hiyo kurekebishwa na suluhisho kamili kupatikana ndani ya wiki 3.
That we will clear all the backlog of passports within the next 21 days. And from that date, we will make sure that anybody who applies for a new passport must get it within 7 days. And if it is classified as an urgent or emergency application, must get that passport within 24 hours.
Kwa wale wanaotafuta pasipoti siku za usoni, basi watapokea pasipoti hizo katika muda wa wiki moja kulingana na Waziri Kindiki. Henry Tende, Look Up TV.